Salaam Young African anapata ushindi wa bao moja dhidi ya Ruvu Shooting. Unazungumziaje mchezo wa leo vile ambavyo umeuona Maka?
Mchezo ulikuwa fresh, mchezo ulikuwa mzuri sana. Ruvu alikuwa anatafuta pointi ambazo zitamfanya aondoke kule chini mkiani, azidi kwenda apande juu angalau aweze kujinasua kushuka daraja. Lakini amekutana na Yanga kwenye kipindi ambacho Yanga hatuna huruma na mtu yoyote. Tulichomfanya tujamwongezea idadi ya mabao. Tumefunga goli moja kulingana na yeye alivyo na nafasi yake, lakini kama Masabwila ingetia sana mdomo tungeweza kumfunga nyingi zaidi hata ya ile ambayo tumemfunga moja.
Goli moja inaonekana wananchi hamkuridhika, hata mnatoka uwanjani mnaonekana kabisa wanyonge kweli kweli.
Hapana, sio hatujalizika, sisi tuko tunataka pointi tatu. Sisi siku zote ni pointi tatu. Magoli wanafunga upande wa pili, lakini sisi tunafunga, tunataka pointi. Kila game tunataka pointi. Unajua hizi ni game, sasa hivi tunakwenda kwa timing. Tulianza vizuri na sasa tuko vizuri. Ni lazima tuhakikishe tunaendelea kuchukua idadi nyingi ya point ili tuweze kuwa mabingwa. Tumebakiza michezo 9 ambayo tukishinda yote kama hivi moja moja, tutaweza kuwa mabingwa. Lakini muhimu ambacho tunakiangalia sana ni point tatu. Timu leo imepambana sana kwa sababu mchezo ulikuwa mgumu. Ruvu walikuwa wagumu kila idara, unaweza ukaona walivyokuwa wamepaki basi, mbinu kubwa zimetumika mpaka kupata lile bao. Kwa hiyo nawapongeza wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki ambao tumejitokeza kusupport timu yetu. Hata kipindi ambapo walikuwa wanakosea sisi tuko tunashangilia. Wachezaji wako na morali, tumefurahi sana.
Ushindi wa bao moja ambao umeupata leo, lakini bao la kujifunga. Watu wameondoka, lakini walitegemea kumuona Kennedy Musonda akifanya chochote leo, Mayele pia akifanya chochote leo, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Ni kwamba katika mechi hizi mbili matokeo yamekuwa ni 1-0. Unazungumzia safu ya ushambuliaji kwa upande wako, bado haija kaa vizuri kama wananchi mlivyotegemea baada ya kumleta Musonda katika timu yenu?
Hapana. Musonda hatujamleta kwa malengo ya muda mfupi. Musonda tumemleta kwa malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo sisi hatujamleta Musonda aje kufunga magoli. Tumemleta Musonda aje aingie kwenye mfumo wa timu moja kwa moja, kwenye mfumo wa timu aingie taratibu. Atakapoingia tutaweza kuwa na uhakika, tutakuwa na timu yenye uhakika wa kupata ushindi kila mchezo. Hatukumleta aje afunge magoli 7, hatukumleta aje afunge magoli 6 mechi mbili. Tumemleta aje kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu na aingie taratibu kwenye mfumo ili tuwe na uhakika wa kupata ushindi kila mchezo ambao utakuwa mbele yetu. Kwa hiyo tuna malengo ya muda mrefu na Musonda sio mchezaji wa malengo ya muda mfupi, ndio maana hata umri wake ni mdogo. Yes.
Watu wanafananisha sana huko. Musonda mechi ya pili hajaweka, lakini kwa upande wenu kuna mtu anaitwa Baleke ameweka jana kule Dodoma.
Hakupangwa Musonda ili afunge goli. Musonda amepangwa ili aingie kwenye mfumo. Pale atakapoingia kwenye mfumo magoli atafunga, magoli yatakuja tu. Sisi tunatengeneza kwanza mifumo. Ndio maana Nabi amekuwa ameshindikana Tanzania kwa sababu yeye anatengeneza mifumo. Hata wachezaji wote wa Yanga wanaingia kwenye mfumo wa kocha. Ushanielewa? Hakuna mchezaji Yanga ambaye kocha anaingia kwenye mfumo wa mchezaji Yanga, hakuna. Tofauti na wenyewe ambao wanafananisha sijui Kennedy Musonda wanafananisha sijui na nani na Baleke sijui. Hao wachezaji wao mwalimu inabidi aingie masharti yao, kocha inabidi aingie kwenye mfumo wa mchezaji. Lakini sisi Yanga mchezaji inabidi aingie kwenye mfumo wa kocha ili hata siku akikosekana mwalimu anakuwa timu ina perform kwa sababu mfumo wake unabaki, mchezaji atatoka nje. Lakini kama una malengo ya muda mfupi lazima utegemee uwezo wa mchezaji. Musonda anaweza akapiga chenga kuanzia golini mpaka golini na akafunga bao. Lakini kocha hataki afanye vile. Kocha hataki Musonda atumie uwezo wake, anataka mchezaji atumie uwezo wa mfumo. Ndio tofauti ya wachezaji wa timu zingine na wachezaji wa Yanga. Sisi Musonda tunamuingiza kwenye mfumo. Hajaja kufunga magoli tu, amefunga, anafunga kwa mfumo upi?
Eti kama wasingejifunga bao Ruvu Shooting leo Yanga alikuwa anaondoka na sare hapo.
Kama isinge, yani nge, acha kutumia neno ni isinge au ninge, tayari kitu kishatokea. Sisi tuliingia kusaka alama tatu muhimu, tumezipata. Msimu huu tumechukua pointi 6 kwa Ruvu Shooting.
Ushanielewa? Ni malengo chanya kabisa. Hatukuingia kumfunga bao 10 Ruvu. Tumeingia kusaka pointi 6 kwa Ruvu Shooting. Mzungu wa kwanza tumewafunga, wa pili tumewafunga. Yes, sisi kwetu tunafurahi kwa sababu tumekamilisha malengo kabisa. Pointi 6 muhimu tumepata kwa Ruvu. Na ndio malengo ambayo tumepata pointi 6 kwa Ruvu. Unataka tufanye nini kingine zaidi tofauti na hichi tulichokifanya?
Wananchi eti wameondoka leo lakini hawakuridhika. Ushindi wanaona mwembamba sana mechi hizi mbili za mwisho. Ushindi mwembamba bao 1-1.
Hakuna mwananchi wa design hiyo. Hakuna mwananchi ambaye atakuwa na fikra duni kama hizo, kwa sababu lengo ni pointi 3. Michezo tumebakiza michezo 9. Yanga tukishinda michezo 7 tutakuwa mabingwa. Kama tukishinda hata goli moja moja michezo 7 tunakuwa ni mabingwa. Fikiria leo hii ucheze kwa nguvu nyingi ufunge mtu goli 9, mbele kuna mechi unaenda unasuluhu, utakuwa umefanya nini? Tunakufunga, tunachia balance. Anakuja mwingine naye tunampiga 2, tunachia balance, zinabaki 6 mechi. Tunapiga nyingine zinabaki 5, zinabaki 2. Tukimpiga mtani tunaanza kuhesabu mechi bado moja. Tunakuwa mabingwa. Lengo ni ubingwa, kutetea ubingwa. Kutetea ubingwa sio kazi ndogo. Ni kazi kubwa kweli. Kila timu, kila mechi ni finali. Ruvu na timu nzuri. Mimi nimewapongeza, wanacheza vizuri sana. Yes, tumeweza kushinda. Lengo lilikuwa point 3, tumepata. Hakuna mambo mengine. Hakuna kumjadili Musonda, sijui Mayele wala nani. Hichi tulichokipata kwanza, timu kwanza, au mambo mengine yanakuja baadaye. Sisi tunashukuru kama wananchi.
Eti pengo la Faisal linaonekana, Aziz Ki anaonekana hana confidence akicheza peke yake, mpaka Faisal Salum angekuwepo pale.
Si huwa sipendi kuzungumzia sakata la Faisal kwa sababu namheshimu, mchezaji mzuri. Sipendi kuzungumzia upande wa Yanga kama amemkosa Faisal, sijui kuna pengo, kwa sababu Yanga ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa ambao wanaheshimu. Yoyote atakayekuwepo kwenye kikosi cha Yanga anaheshimika. Naweza nikatoa mfano mdogo tu. Tokea ameondoka Faisal, kweli tumemkosa, lakini Yanga akashinda mechi zote. Hajawahi kupoteza mchezo wala kusuluhu. Yes, tumeshinda game zote. Kwa hiyo waheshimiwa waliopo, tunaheshimu wachezaji waliopo. Ndio.
Neno lako moja ni lipi la mwisho kwa mashabiki wa Yanga?
Mtani kapigwa usajili wake.
Kapigwa vipi?
Kapigwa wachezaji waliosajili wenye malengo ya muda mfupi.
Mbona yule mmoja akashawaweka kule?
Yaani kawafunga nani? Kawafunga Dodoma. Sijui mimi sikuangalia game kama kaweka.
Sasa wadogo
Ukisajili mchezaji mwenye malengo ya muda mfupi, ina maana wewe ni lazima uingie sokoni tena kwa nguvu, kwa sababu hao wote waliosajili pancha. Jana nimeshuhudia kitu kimoja kituko, hii inamalizia kituko. Yule sio sawa dogo, yule ni Ikpe kabisa, sema kabadilika kidogo. Kama kafanya sana mazoezi kakonda, lakini yule Ikpe mtupu. Kakosa goli na. Yes, sipendi kuzungumzia wachezaji wao, lakini sisi tumelamba dume wachezaji wetu wasajili. Wako sawa sawa.
wapeleke vipi?
Simjui mchezaji mwenye malengo ya muda mfupi anajua.
Saido Ntibazonkiza. Eh?
Yes.
Kwa hiyo kwa Saido tiki umekubali.
Injury lakini. Yes, ni pancha lakini anacheza vizuri.
Mama kama shukrani.
Poa.